Mamatron, nafikiri mnafahamu wajibu wenu. Matukio ya watoto mkoa wa Morogoro una matukio pia ya watoto kufanyiwa ukatili. Tunao tukio moja, kwa mfano, dereva alimfanyia ukatili mtoto kwa sababu alibakia yeye na mnana na binti tu, akamfanyia ukatili. Kwa hiyo tunatarajia yenyewe MATRON usimwache dereva akiwa na mtoto peke yake, hasa madereva wa kiume, si ndio? Wakiwa na watoto peke yao muda wote lazima muwepo, lakini pia kuwavusha watoto wanapofika, wameshuka, kisha mtoto anafanya anavuka. Wakati mwingine si mna mawasiliano na wazazi, bana, njoo kwenye kituo fulani uje uchukue nini watoto wako. Watoto wengine wanaibiwa njiani humo. Aenda mtu anakuwa anasoma tu, anamtaka mtoto, baada ya muda anaona kumbe anakuwa mwenyewe tu. Na mtoto akidanganya kidogo anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo ni lazima mtoto akabidhiwe kwa mzazi husika, au muhakikishe anafika nyumbani, au umvushe barabara kama anajitambua kidogo. Na kwenye mafunzo yetu mnawaambia pia kwamba usiende sehemu yote, nenda wapi? Nenda nyumbani. Kwa hiyo hatutarajii kusikia matukio ya watoto kupotea au mtoto amegongwa na gari wakati anafanya nini? Anatoka shuleni. Na mwaka jana nafikiri tumekaa kikao, tulikaa kikao na mamatron na mapatron, tulikaa na madereva, baadaye tukakaa na wamiliki. Kwa hiyo kwenye kuhusu swala la elimu, elimu tumetoa umuhimu wa hiki kitu. Na tunasema hivyo kwa sababu sisi tunamlinda mtoto ambaye na nyie pia najua anawauma mtoto, si ndio? Na tumekuwa tukiona matukio mengine huko yanahusu mtoto mengi tu, ikiwemo ukatili wa kijinsia, lakini watoto wanagongwa, dereva anamfikisha tu sehemu afu anafanya nini? Mtoto anavuka mwenyewe, anapita mbele yake pafa anamgonga.